Kwanza nichukue fursa hii kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 tumefika katika mradi wetu. Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea, kujionea shughuli na programu mbalimbali ambazo zinatekelezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, kama ilivyo ada, nichukue fursa hii kuendelea kuishukuru na kuipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na miradi mizuri mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa hapa Bunda, lakini na nchi nzima. Makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ikiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali ndani ya wako, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, viongozi wa halmashauri, viongozi wetu na watumishi mbalimbali, timu ya wataalamu pamoja na wana BUWASA wote, kwa namna ambavyo mnaendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri ya utekelezaji wa miradi hii ya maji kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo mafupi niseme Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao umefanya, toshe kusema kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha, nyaraka zote zipo vizuri, hakuna shaka kwenye upande wa nyaraka. Lakini pia Mwenge wa Uhuru umepata nafasi ya kutembelea kwa namna ambavyo tumetembelea, tumeangalia mazingira ya chanzo na kukagua kuhusiana na process mbalimbali. Toshe kusema pia hatuna shaka Mwenge wa Uhuru tumejiridhisha, tunaamini dhamira ni njema kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijasema neno la mwisho la kufungia, niwaambie ndugu wananchi, serikali yetu ipo kazini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anayo dhamira ya dhati ya kumtua mama ndoo kichwani. Ndiyo maana kila tunapopita tunaona miradi mikubwa mizuri ya maji ambayo inatekelezwa nchi nzima. Ndugu zangu wananchi wapendwa, naamini nyinyi ni raia wema, nyinyi ni wananchi wapenda maendeleo. Thamani ya maji huwezi kuijua mpaka pale ambapo maji yatakosekana. Ndugu zangu, maji ni rasilimali muhimu sana. Maji ni muhimu na maji ni maisha. Ndugu zangu wapendwa, hauwezi ukafanya shughuli yoyote ya kibinadamu au shughuli yoyote inayohusu uhai kama hauna rasilimali muhimu ya maji. Hivyo lazima tushukuru na tutambue jitihada na kazi kubwa ambayo inaendelea kufanywa na serikali. Tunaamini serikali pamoja na taasisi zinazohusika na huduma hii zinafanya kazi kubwa na mzuri kwa nafasi yao. Lengo na dhamira ni kuhakikisha inaturahisishia na kutusogezea karibu huduma hii ya upatikanaji wa maji ili msaidie katika kumtua mama ndoo kichwani na kufanya shughuli zetu muhimu. Niwaombe sana ndugu wananchi, kwanza tuendelee kutunza miundo hii ya maji kwani ni muhimu sana. Lakini kama itoshi ndugu wananchi, hakuna ambaye kimsingi ana uwezo wa kulipia maji. Kinachofanywa ni angalau uchangiaji kwa kiasi kidogo ili serikali na taasisi ziendelee katika kuboresha upatikanaji wa huduma hii ya maji. Kwa hiyo niwaombe sana kwa vile viwango ambavyo tumewekewa, endapo maelekezo yameelekezwa ni ndoo moja kwa shilingi 50, ndivyo? Ndugu wananchi wapendwa, niombe sana kwa iko kiasi kidogo ambacho kimewekewa, usione kwamba unanunua. Cha muhimu ni kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kwenye eneo na mazingira halisi. Shilingi 50 ndoo moja tunaweza kuchangia kwa nafasi zetu. Lakini kama itoshi, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuunga maji majumbani kwao moja kwa moja, pia ni wewe mwenyewe upo huru. Kama unahisi kuchangia ndoo moja shilingi 50, unaweza ukavuta moja kwa moja majumbani kwako na ukaendelea kuchangia kwa gharama nafuu. Ndugu zangu wana Bunda, serikali inawapenda, niwaombe tutoe ushirikiano wa dhati kwa viongozi wetu. Lakini pia serikali za mitaa na kijiji, tunao wajibu mkubwa kuhakikisha tunasimamia harakati za maendeleo, tunasimamia miundombinu hii ya maji na wale ambao wamepewa dhamana katika DP zetu kwa ajili ya kuhakikisha wanachangia hizo fedha ambazo zinawekwa. Serikali ya kijiji na mitaa, mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha munasimamia na wao wanakuwa salama na harakati zinaenda vizuri sana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Lakini pia tuna wajibu wa kuhakikisha tunaendelea kuvilinda na kuvitunza vyanzo vyetu vya maji. Tupande miti rafiki kwenye maeneo ya vyanzo, tuepuke kufanya shughuli za kibinadamu ikiwa ni pamoja na shughuli za kilimo na ufugaji karibu na vyanzo vyetu vya maji. Shughuli hizo zinaelekezwa zifanyike umbali wa mita 60 kutoka vilipo vyanzo vya maji ili tuendelee kuvitunza kwa ajili ya maendeleo ya sasa na baadaye, tukiamini maji ni rasilimali muhimu, maji ni uhai sana. Mupo tayari ndugu zangu? Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema Mwenge wa Uhuru sasa pia tumefurahika kuona kwamba mradi huu mwaka jana uliwekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru na kwa sasa umeendelezwa mpaka tunafikia leo hatua ya uzinduzi. Hongereni sana viongozi pamoja na wanaBUWASA wote, hongereni sana kwa hilo.
Lakini mwisho nimalizie kusema kutokana na kazi kubwa na kazi mzuri, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema, Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini kwenu ndugu wananchi. Toshe kusema Mwenge wa Uhuru tumeridhia mradi na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi. Asanteni kwa kunisikiliza na kazi iendelee.